Sekeseke liliyoanza toka Machi 7 mpaka Juni 13, tukio ambalo limedumu kwa miezi mitatu na takribani kama siku 3 ama 4 hivi, lilifikia kilele chake kwa siku ya jana. Dabi kubadilishiwa tarehe kutoka 15 25, lakini viongozi wa bodi ya ligi kujiuzulu. Hii leo tupo na Heavyweight _Dula, unaweza ukampata hivyo katika mitandao ya kijamii. Kubwa hasa ni kuyaangazia yale ambayo tumeshakwisha kupasha habari, na sisi tupo hapa kuyapata maoni kutoka kwake Heavyweight. Kwanza nijue hali yako iko vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Alhamdulillah, yuko salama bisalmini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya sekeseke nimeliona by the way. Ya na taarifa ya mwisho, kwa sababu unajua tulikuwa tuna discuss hili swala toka linaanza, na Boimanda alisema kwamba kuna taarifa nyeti ataitoa. Mimi mwanzo nilidhani kwamba taarifa nyeti maybe itakuja na majibu sasa ya demand za timu zote mbili ambazo zimedemand. Yanga wamedemand na Simba wamedemand kwamba wawekwe watu hadharani ambao walihusika moja kwa moja kuuboronga mchezo wa tarehe 8, kwa sababu mchezo ulikuwa uwe tushaufunga jalada lake. Maana tulikuwa tushaudiscuss kiufundi, tushaudiscuss kwenye nini, tushajiandaa na nini. Ikatokea tarehe 7 imefika, kuna mambo yalitokea ambayo yakapelekea mchezo kuhairishwa. Tulitegemea basi walau kuna jambo ambalo litakuja kuwekwa baada ya uchunguzi na nini, kwa sababu kwenye taarifa ya Simba waliandika, kwenye taarifa ya Yanga waliandika, lakini mwisho wa siku yakaja yakatokea mambo tofauti. Tukaona kwanza tarehe kusogezwa wakati kuna notice. Nafikiri nilikwambia kwamba baada ya taarifa ya Simba kusema kwamba hawatambui tarehe tofauti na 15, nikakwambia tayari kuna dalili washaziona Simba kwamba kuna uwezekano tarehe kusogezwa, na walikuwa sahihi na kweli tarehe imesogezwa mbele.
Kubadilishwa kwa mchezo.
Lakini kubwa zaidi ni kutuma barua kujiuzuru kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, lakini kusimamishwa kwa Almas Kasongo ambaye ndio mtendaji mkuu. Of course hili ndo tuseme ndo taarifa ambayo imeni surprise. Lakini vile vile nafikiri tunakubaliana kwamba ilikuwa ni matakwa ya Yanga ambayo waliyaweka kwenye kipengele chao, ingawa hawakuandika mwenyekiti wa bodi ya ligi, waliandika mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, lakini vile vile mtendaji mkuu katibu, namaanisha katibu mkuu wa TFF ambao ni Wilfred Kidao ndo aweze kujiuzuru. Kwa hiyo kwa upande wa Mguto kwangu imekuwa kama surprise, lakini by the way kuna vitu vingi sana nimeweza kujifunza kwenye hili sakata.
Heavyweight, katika hivyo ambavyo umejifunza, mimi nitataka utuambie mwisho kabisa nini ambacho umejifunza kutokana na hili sakata ambalo limetokea. Lakini midahalo ambayo niliiona inachapishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mpira kushinda. Neno mpira kushinda, ili kwako unalitafsirije? Ni kweli unauona mpira umeshinda kwa hiki ambacho kimetendeka kimaamuzi hadi kufikia hatua hii ambayo tupo kwa hivi sasa? Kila mmoja amekubaliana na yale ambayo yametoka kama maagizo ya uongozi, kwa maana ya mamlaka yenyewe, bodi ya ligi pamoja na TFF
Unajua kwenye hili swala la mpira kushinda ndo hasa ambacho kimenishangaza. Umeelewa? Kwa asilimia kubwa naona wadau wengi ambao walikuwa wanaliongelea hili sakata wamegusia kwamba mpira umeshinda, mpira umeshinda. Sasa mimi kwa upande wangu sielewi, kwa sababu unajua aidha ni kwa kujua au kutokujua. Inawezekana kuna mtu anazungumza hivyo akiwa hajui kwa nini anasema hivyo, lakini kuna mwingine anajua, lakini maybe kuna kitu kimemsukuma kuzungumza hivyo. Mimi sitaki kuzungumzia sana hilo, lakini kwa sababu umeniuliza mimi maoni yangu, au sio? Naweza nikasema tuje direct kwenye point, ni kwamba mpira ili uweze kushinda, unaelewa? Maanake kulikuwa tunaambiwa kwamba Yanga anapigania maslahi ya mpira. Mpira ili uweze kushinda, kinachotakiwa kuja kuamua migogoro, umeelewa, ni mamlaka ambazo zinahusika na soka moja kwa moja au zinahusika na michezo. Sijui unanielewa? Mamlaka tofauti na hiyo haiwezi ikafanya jambo lionekane mpira umeshinda, kwa sababu ingetokea hili sakata limerudi kasi, automatically Yanga wasingeshinda. Sijui unanielewa? Yaani lingerudi kasi Yanga wasingeshinda. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema mimi siwezi nikasema kwamba eti mpira umeshinda, kwa sababu kilichoamua si mamlaka ya mpira wala si mamlaka ya kimichezo, yani sio mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS.
ya mpira.
Kwa hiyo as long as sio wenye jukumu au wenye mandate ya kuweza kufanya hii, Kwa hiyo huu uamuzi ni kama busara tu vile vile imetumika. Hakuna kanuni ya moja kwa moja inayosema kwamba ili jambo lifanyike. Na by the way, kama leo hii tunaenda tofauti au tunaenda against na mambo ambayo FIFA wamekuwa wakiyapiga vita, sawa, yani mtu kabisa ni mdau wa mpira ambaye yeye ndo alikuwa anatakiwa awavumbue mashabiki wa kawaida kwamba hili swala kimpira halijakaa sawa. Yeye ndo anakuja anatoka hadharani anajisifu, anatoa maandiko ndio mpira umeshinda na nini na nini, wakati anajua kwamba ukweli wa mambo ni kwamba wenye mandate au wenye mamlaka ya kuamua matatizo yote ya kimigogoro ya kimichezo ni nani kwenye soka. Na wenye, umesikia? Of course wanajua, usiwatajie. Mimi najaribu tu kuzungumza. Umeelewa kwamba mdau anatoka anajua kabisa kwamba wenye mamlaka ni nani. Kitu ambacho FIFA wanakipigania, wanakipiga vita. Umeelewa? Kwa asilimia kubwa sana kinajulikana, kitu ambacho huku ndo tunakishadadia, tunasema mpira umeshinda. Sasa tunarudi kwenye point. Hivi leo mfano umuulize mtu kama Lemuel Joshua, umuulize mtu kama Mickey Junior, umuulize mtu kama Ibrahim Kamara, sijui Nuhu Adams nani. Hii sakata ambayo limetokea hapa, akaangalia kwa picha yake nani, angesema mpira umeshinda. Zaidi zaidi tungekuwa tunajikaribisha kwenye matukio ya hatari ya kupoteza hata hii soka letu ambayo tunajivunia. Umeelewa? Mpira umeshinda vipi? Mamlaka ambazo zinatakiwa kusimamia mpira ndo zilitakiwa zimalize swala la kimpira, sio influence nyingine tofauti. Kwa hiyo sasa ukija kwenye swala la kujiuzuru kwa Mguto sijui na Almas Kasongo, nitasema hata mimi ningekuwa kwenye uongozi wa bodi ya ligi au ningekuwa kwenye uongozi wa TFF ningejiuzuru. Kwa nini? Si ndio?
Watu wangetaka kujua hapo kwa nini.
Kwa nini? Ni very simple, kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu ndio linatakiwa lile lina maamuzi ya mwisho kuhusiana na nini ambacho kinafanyika kwenye swala la soka ndani ya mamlaka zake. Sasa ikitokea kuna shirikisho linakuwa kama kivuli kwenye mamlaka nyingine, mimi ninakuwa sina kazi, kwa sababu nitakuwa siendi na matakwa ya FIFA wanayotaka, naenda against na matakwa ya FIFA. Sasa sistahili tena kuwepo kwenye kiti. Anabidi aje mtu ambaye atakubali kukaa kwenye kivuli cha mamlaka ya juu zaidi, ambacho si jambo la halali kisheria. Kwa sasa mpira umeshinda kivipi?
Maamuzi yale ambayo yalikuwa yanatakika yamepatikana, na mwisho wa siku kinara anabaki kusimama Young Africans.
Mimi kwanza, jambo la kwanza, siamini kama Mguto amejiuzuru kwa kupenda. Siamini kwamba haya yaliyotokea yamefanyika kwa kupenda. Siamini kwamba Simba wao wamependa kucheza tarehe 25 au tarehe nyingine, kwa sababu by the way toka imeahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mechi imepita miezi mitatu. Kulikuwa kuna uwezekano wa haya yote kutafutiwa solution ndani ya hiyo miezi mitatu bila mechi hii kuahirishwa kupelekwa kwenye tarehe nyingine. Si unanielewa? Na by the way, mamlaka za ambazo zilikuwa zinatakiwa zisimamie hili swala ni za soka. Si unanielewa? Mtu kwa kujua au kutokujua, mimi mtu akija akiniambia kwamba mpira umeshinda, anipe evidence ya kauli yake, kwa sababu mimi ninavyoelewa mimi, umeelewa, kwenye zile regulations za FIFA ambazo siwezi kuzitaja, zinapiga vita swala ambalo si tunalichekea au sisi tunaliona la kawaida.
Heavyweight. Kwa jinsi ambavyo umezungumza, hiyo influence ambayo imetoka nje na mamlaka za mpira, auoni ilitazama kwa mapana kutokana na kauli ambazo zilikuwa zikizungumzwa na wana Young Africans kupitia afisa habari na viongozi mbalimbali kuwa hawachezi, na hata kwenda mbali zaidi watatuona sisi ni akina nani kama watatukata alama, ndo zimepelekea watu wa nje ya mpira kuja kuongeza ushawishi ili wakubaliane na kile ambacho kilikuwa kikijadiliwa kwa muda mrefu.
Of course kwa mantiki hiyo ni kwamba kweli yale maneno yalikuwa yana kiburi na jeuri ndani yake. Na kwa sababu maneno haya yalikuwa na kiburi na jeuri ndani yake na yanatoka moja kwa moja kwenye uongozi wa club, automatically haya mambo nilishajibu nikakwambia kuna influence ya nyuma, kuna kitu nyuma. Jeuri huwa inakuja na jambo nyuma.
Jambo nyuma yake.
Of course nilisema mashabiki, lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo linafanya waweze kuamua chochote wanachojisikia kuamua, kwa sababu by the way kama ndo hivi, hata aje kiongozi gani kwenye bodi ya ligi ataendelea kuwa chini ya hicho kivuli ambacho kimewaondoa Mguto pamoja na Almas Kasongo, ataendelea kuwa hivyo hivyo. Yani hata aje nani, umeelewa? Labda aje kiongozi wa bodi, labda atoke Ujerumani huko, labda, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku utasema kwamba atakuja nani? Sababu alotakiwa kusolve hili tatizo nani? Bodi ya ligi, mamlaka ya mpira.
Imeshindikana bodi ya ligi, mahakama za usuluhishi wa michezo, kwa sababu ile mahakama imeundwa kwa sababu ya kusuluhisha michezo duniani, kwa sababu michezo ina namna yake ya kutatua. Sasa kwa nini jambo lisiende huko likaendelezwa, muendelezo wake ukawa huko, mamlaka ikatoa go ahead ya jambo likasolviwa kule, kulikuwa kunashindikana nini? Kwa hiyo mimi ukiniambia mpira umeshinda nakataa. Mpira huwezi kushinda kwa staili hiyo. Na kama ndo hivi kwamba mpira ukishinda ndo hivi, basi mimi naweza nikasema soka letu lina safari ndefu. Kama wadau wa mpira, achana na mashabiki. Mashabiki mimi siwezi kuwarate, kwa sababu shabiki kazi yake kukosoa, kuponda, kuongea chochote, kwa sababu kuna mshabiki mwingine mpira anaangalia kama starehe, mwingine mpira kwake ndo hivyo. Mimi naongelea mtu ambaye anaaminiwa kwenda kuongea kwenye chombo cha habari, anakwambia mpira umeshinda, eti kwa sababu TFF ipo chini ya mamlaka nyingine, jambo ambalo kisheria za FIFA si sahihi. Unawaaminisha watu mpira umeshinda. Mpira unashinda, utakuwa uende kwenye mamlaka zake za mpira, tuone nani alikuwa na haki. Sababu silishai kwenda likarudi tena pale, ndo tulitakuwa tuanzishe discussion. Sasa mamlaka ya mpira ilivyoamua mamlaka za kusuluhisha michezo, tukaona haijashinda mpira, ila ilivyoamua mamlaka zingine nje ya soka ndo mpira umeshinda. Si ndo tunavyoaminishana? Sasa sio hivyo, umeelewa? Na ndo naanza kupata picha kwamba kumbe ndo maana Tanzania sisi, ukiwa mtu ambaye una misimamo, umenyooka fulani, safari yako ya mafanikio huwa itakuwa ngumu sana sana.
Emrudia kwa utulivu hiyo kauli unaoizungumza Watanzania kuelewe.
Yani of course sio tu kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira kuna watu wamenyooka, wanapigwa vita na nini na nini. Kwenye jambo lolote hapa nchini kwetu, ukiwa umenyooka na unazungumza kitu ambacho ni kweli, real fact na kipo, of course njia yako ya mafanikio itakuwa ngumu sana na utapigwa vita nyingi mno mno, kwa sababu sisi majority ya wale ambao wanapaswa kuwazindua watu fikra wanaamua kuwapitisha kwenye fikra zingine, umeelewa? Na ni rahisi sana mtu kumuuliza swali hili akakujibu katika correct way, lakini mtu huyo huyo unaweza kumuuliza swali hilo hilo katika mazingira tofauti akakujibu in a wrong way. Sawa, eh? Umeelewa?
Nakuelewa vizuri?
Mtu ukimuuliza governing body ya mpira ni nini, atakwambia FIFA. Mpira ina govern mpira duniani, atakujibu hivyo. Lakini ukija ukimuuliza mpira umeshinda katika engo fulani, je, influence ya taasisi fulani ikija ikiingilia kwenye soka mpira unashinda, atakwambia ndio umeshinda, wakati anajua governing body inapiga vita jambo gani. Sio, unanielewa? Governing body inapiga vita jambo gani? Je, hilo jambo ambalo FIFA wamelipigania wenye mpira wao ambao wameliweka hadharani kwamba hili jambo halitakiwi kuwa hivi na mtu akifanya hivi tutafanya hivi, si unanielewa? Je, wale FIFA hawakufikiria, hawakujua? Walijua lazima kutakuwa kuna migogoro kwenye mpira. Hiyo ni jambo la kawaida duniani kote, ligi zote kuna migogoro, na ndio maana kumewekwa mahakama ya usuluhishi ya michezo. Tunaenda kusuluhisha. Very simple. Sasa mimi ingekuwa imesuluhishwa kwenye mamlaka za mpira au za michezo, ningesema mpira umeshinda, as long as haikuwa hivyo. Siwezi nikasema hivyo.
Unaungana na Babla Gonzalez katika komenti yake ambayo inasema kwa mwenendo huu mpira wa bara la Afrika bado sana.
Of course sasa mtu ameshakuwa CEO wa Simba mwenye mafanikio, amezunguka nchi nyingi, ameuhudumia mchezo, amewahi kuwa miongoni mwa maafisa wa CAF. Why not? Manake kashaziona changamoto nyingi, kaona mambo mengi yanayoendelea kwenye soka letu, wadau ambao tuko nao, vitu wanavyosupport. Si unaelewa? Mtu anaenda anaandika andiko refu, anajisifu kabisa kwamba unajua mimi nilikuwa nasema si na nini na nini,
Kuna watu wanasema Jumatatu inachelewa kwenye vipindi wakazungumza.
wanachekelea wakati wanajua ukweli. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku ni nini? Maana mwisho wa siku ni nini? Tunatakiwa tuambie wadau ukweli kwamba mpira hauendeshwi hivyo. Sisi tunauharibu, sio kuutengeneza. Mpira hujashinda, tunauharibu mpira. Sasa labda nimalizie hivi. Jambo lilotokea, tunauharibu mpira kwa sababu hili jambo liko against na FIFA.
Usimalize hivyo. Bado hujatuambia nini ulichojifunza, kwa sababu tulisema tutaweka mwishoni. Sasa tunataka Heavyweight atuambie kajifunza nini kutoka kwenye sakata lililoanza jioni ya tarehe 7 mpaka kufikia tamati siku ya tarehe 13.
Yes, hili ndo sehemu muhimu zaidi. Kwa upande wangu, kwanza nilichojifunza, jambo la kwanza kabisa ni kwamba Shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na TPLB, maanake Tanzanian Premier League Board au bodi ya ligi kuu Tanzania bara, haina nguvu dhidi ya Simba na Yanga. Haina nguvu, haina nguvu. Kwa sababu kama mmoja wa hivi vilabu alifanya kosa kubwa zaidi kikanuni ambalo matekelezo ya adhabu yake ni kubwa sana, aidha kushushwa daraja na vitu ambavyo vinafanana na hivyo, basi hiyo hukumu haitokuja kutokea milele kwenye soka la Tanzania, milele kwenye soka la Tanzania. Hilo nimejifunza. Jambo la pili nilojifunza ni mpira wetu unajengwa zaidi na agendas na siasa za nje kuliko uhalisia wa nini ambacho mpira unahitaji duniani. Si unanielewa? Yaani ni rahisi sana mchambuzi wa Tanzania kuzungumza kitu katika engo A dhidi ya mpira wa Tanzania na kitu kile kile akakizungumza engo C katika mpira wa Ulaya. Si unanielewa? Na labda nikupe mfano. Jambo kama hili lingetokea kwa mfano labda tuseme Uganda. Sawa. Labda Uganda. Hawa hawa ambao wanasema hivi leo. Sawa? Wangepiga kelele katika engo nyingine tofauti na hii ambao wanaizungumzia hapa.
Tofauti na hii wanaozungumza
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kitu. Alafu kingine nilichokigundua, asilimia kubwa ya wadau wa mpira Tanzania pamoja na mashabiki, si walaumu sana, lakini wanafuata mkumbo.
bila ya kupembua.
Yani yeah, of course, yani anacholishwa, yani anapokea, yani hana ile muda wa kukaa aseme na ngoja nifikirie hichi kitu, je ni kweli? Na as long as huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, hana ule muda wa kuumiza kichwa. Yani basi fulani kasema basi. Yani kashakuwa kama kichwa nazi sasa. Fulani amesema. Yani wewe mwambie chochote, fulani amesema. Fulani amesema.
Kuelewa.
Yani haelewi. Yani hata utampiga makonzi, fulani kasema. Na huyo fulani mwenyewe sasa hanyooki. Kwa hiyo ina maana ana affect majority ya watu ambao wanamsikiliza. Kwa hiyo hicho kitu pia nimejifunza. Lakini jambo jingine nimejifunza, soka letu lina vita nyingi. Sio tu usajili kikosi kizuri, sio tu usajili labda uwe na bodi, safu nzuri ya uongozi, bodi ya wakurugenzi, sijui na nini. Sio hivyo tu peke yake, au kuandaa timu kwa ajili ya ushindani peke yake. Pia kuna vita zingine za nje ya uwanja. Sisi unanielewa? Unatakiwa uwe na tagi kubwa, maneno ya mtaani tagi, yani tagi ni rundo kubwa la watu nje ya mpira pia. Unatakiwa uwe na vyombo vya habari vingi uviweke hapa, labda sijui unajua mwenyewe kama unavilipa, kama unaviahidi, kama una nini na nini. Hivyo na nafikiri muda mwingine pia inachangiwa na maisha yetu. Unajua sisi wa Tanzania kidogo changamoto za hapa na hapa. Kwa hiyo ukipewa biriani ngamia kidogo, ajenda zile uzisukume bana, tuseme hivi, tufanye hivi. Basi hiyo pia unatakiwa ujiandae nje ya uwanja, uteke mitandao kwa njia yoyote unayojua wewe. Teka mitandao kwa njia yoyote unayojua wewe. Pia mpira wetu uko hivyo. Na pia jambo la mwisho ambalo nimejifunza, hauhitaji mtu alonyooka. Of course kwa mtu alonyooka lazima utaonekana hufai. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tena siwezi nika comment zaidi, lakini yalotokea yameshatokea. Lakini kwa upande wangu naendelea kusema kwamba mpira haujashinda, ila suluhu ya lazima imepatikana.
Jarida la dabi tunalifunga hii leo Juni 14, siku moja tofauti na ile ambayo ilipangwa na bodi ya ligi kwa mara ya kwanza iwe Juni 15, sasa tutaenda kwenye 25. Mengineyo yatakuwa ni ya kiufundi zaidi kutoka kwa heavyweight_Dula. Una lolote la kumalizia tofauti na hilo la mwisho ulilozungumza?
Hapana, hapana.
Umemaliza kaka?
Nishamaliza kaka.
Kabisa, umefunga ukurasa.
Nishamaliza ndugu yangu kabisa.
Bana, mimi nikushukuru sana. Langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.